Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pweleza. Tumeona mtaani kuna maneno mengi sana mabaya ambayo yamekuwa yakizungumzwa yakimlenga msanii Dudubaya baada ya kuokoka.
Yapo mengi yanazungumzwa eti Dudubaya kaamua kuokoka kwa sababu kafanya mambo maovu sana huko nyuma. Hakuna aliyethibitisha, hakuna anayejua hilo. Pia ni legendary wa Bongo Flava. Kwa hiyo naamini bila yeye huenda Bongo Flava isingefikia hapa ilipo. Wamepigania, sio yeye peke yake, wapo wengi sana, ila kwa sababu yeye kaamua kuokoka fresh fresh, yani fresh yani, ila usije kumsema mtu kwa ajili umeona kafanya kitu fulani alafu nao unachukulia ndo ile. Hamna. Mimi namheshimu bro na naheshimu mchango wake katika Bongo Flava.
Sawa sawa, turudi nyuma kidogo, labda jambo gani kubwa kabisa ambalo ungependa kumwambia msanii Dudubaya, maana sasa hivi ameokoka bwana?
Nampa pongezi kaka mkubwa bwana Dudubaya kwa maamuzi yake aliyochukua ya kuamua kuokoka. Japo kama watu wa mitandao wanamzungumza kwa design tofauti, ila mimi kama mimi, kwa sababu Dudubaya mimi ni brother wangu, ni mtu ambaye namheshimu, ni mtu ambaye ni mkongwe katika industry ya Bongo Flava. Duniani tunapita tu. Yeah, tunapita. Kuna baadhi ya vitu inabidi kuna wakati unajitambua, unaachana navyo, unafanya vitu. Ila kitu kingine ujue Dudubaya alikuwa ni mtu wa skendo sana. Mtu wa skendo sana, unakuta Dudubaya mara si kufanya hivi, Dudubaya mara akafanya hivi, Dudubaya akafanya hivi. Ila naamini zile changamoto zile ambazo akakutana nazo katika mitikasi ya maisha hapa na pale na vitu kama vile ndio zimemfanya labda kumshawishi kwamba mimi Dudubaya nishakuwa mtu fulani nao, kwa hiyo inabidi kuna baadhi ya vitu niweke pembeni nifanye hivi. So kwa hiyo mimi nampa heshima, nampa heshima.
Okay, yapi sasa mategemeo yako kwa Dudubaya?
Mategemeo yangu ni kuona Dudubaya anafanya mambo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu Dudubaya wa sasa hivi na wa zamani inabidi watu wawili tofauti, japo kama ni mtu mmoja, lakini inabidi wawe watu tofauti in nature. Unaona, Dudubaya kipindi kile tulikuwa tunaona analopoka ovyo ovyo, anatukana matusi, mara si Mange Kimambi, mara kafanyeje, mara huku mara kule. Lakini Dudubaya sasa hivi inabidi awe ana chachu fulani kwa vijana ambao tunachipukia katika industry. Tunategemea Dudubaya wa sasa hivi awe mtu ambaye unaweza ukakaa ukamwelekeza, bwana bro Dudubaya, kuna kitu moja mbili tatu, unanishauri, unani inspire kama bwana kitu fulani na kitu fulani inabidi kifanyike hivi na hivi, mdogo wangu, na vitu kama hivyo. Umeona? Ndio mategemeo, nategemea Dudubaya atakuwa amebadilika na atakuwa amejifunza, na nategemea mambo mema kwa Dudubaya kwa sababu Dudubaya mimi namheshimu na kitambo na naheshimu muziki wake. Kingine naweza nikasema hivi, siwezi nikamchukia mtu labda kwa sababu anaongea labda neno baya kwa Dudubaya. Kwanza mimi nasema Dudubaya, all respect Dudubaya Konki Master Tatu. Ushaona? Kwa hiyo mimi sina cha kusema, japo kama wengi wanamsema kwa namna moja ama nyingine, ila kila mmoja na jinsi anavyoona. Unajua unaweza ukaona kitu alafu kuna mwingine akikichukulia kwa design nyingine tofauti. Ila mimi namuunga mkono Dudubaya kwa maamuzi aliyochukua. Pia naona sio ni sababu labda nikae nimzungumze Dudubaya vibaya kwamba kwa nini kaokoka na nini na nini. Unajua mtu ni maamuzi. Ushaona? Kwa hiyo respect bro, kama mama wako okoka, okoka. Ushaona? Kwa sababu mpaka umekuja kufikia hatua ya kuamua kuokoka, maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo umeona kabisa hujaenda sahihi. Kwa hiyo jaribu kurekebisha makosa yako uliyokosea mwanzo, omba msamaha kwa watu uliokosea, wote ni binadamu. Unaweza ukaomba msamaha na ukaanzisha maisha mapya na ukaishi kwa amani na furaha na ukaishi maisha kama sio wewe Dudubaya tunayekufahamu.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pweleza.